Ni kiboko cha wachawi. Sitaki kulisi, sitaki kulisi. Farida yeye acha bebe mikoba yote. Nilikwambia kaka, achana mambo ya kishirikina, na wewe ukasema hilo ni agano la wazee wako toka.
Shikamoo. Mzee Kijigo nakusalimia, shikamoo.
Nimesema kama umeona salamu ni pesa, peleka benki. Kwa nini nimekuambia hivyo? Mbona huniulizi swali?
Mzee, salamu ya kawaida tu, kwani kuna shida gani? Mimi nakusalimia kama mzee wangu, Mzee Kijigo.
Na ndiyo maana nimekwambia sina shida na salamu yako. Sasa basi, na hivi ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimekutana na wewe. Sikujua kama ningeweza kukutana na wewe, lakini kwa kuwa nimekutana na wewe, ngoja nikupe vidonge vyako. Mimi Mzee Kijigo ndo mzee maarufu hapa kijijini. Tabia zenu za kichawi zilishatukera sisi wanakijiji hapa, mpaka tumefikia hatua sasa tunataka tutafute dawa yenu. Tunataka tutafute dawa yenu. Umesikia? Nimesema dawa yenu iko jikoni na tunawashughulikia.
Wewe mzee, nifikiri wewe Mzee Kijigo una busara. Sasa uchawi, yani sisi unacheki kiaje? Una uhakika mzee wewe?
Uhakika ninao. Uhakika ninao kutokana na matukio yanayofanyika hapa kijijini. Na wachawi mnatambulika.
Mzee, chunga busara, sisi tunakulia heshima, tunakulia busara. Sasa wewe unataka kuvunja heshima, si ndio? Sisi sio wachawi bwana. Una uhakika gani mzee?
Uhakika ninao, na ndiyo maana kwanza sitaki heshima yako wewe na wachawi wenzio. Heshima zenu sizitaki, kwa sababu ni watu ambao mmevuruga utulivu hapa kijijini. Kwa hiyo salamu zako na heshima zako mpelekee mchawi mwenzako, lakini mpe taarifa kwamba muda wowote dawa aliyosema Mzee Kijigo si nyingine, kamchape wako anakuja kuwashughulikia. Naondoka zangu.
Kamchape. Kamchape mama, kamchape ni kiboko cha
Lazima nizungumze. Huyu mzee Mwasenga mbaya sana, na kijiji hiki kina uchawi mkubwa. Leo lazima nitaongea, lazima nizungumze. Tumia sana wanakijiji, mbaya sana. Nasemaje? Leo lazima nizungumze. Tumechoshwa na watu wengi wanakufa kijiji chetu. Hapana, nasikitisha sana, nasikitisha sana. Kijiji kichafu. Mwakasenga mbaya sana. Kijiji kichafu.
Yaani we mwanaume wewe. Hivi una shida gani wewe? Eh? Toka nimekutafuta siku tatu haupo. Hivi ulikuwa wapi wewe? Nakuuliza ulikuwa wapi? Muda wote nakutafuta.
Wewe mwanamke, hapo nisikilize kwa makini. Sawa. Usinione mimi nimekunywa pombe kwamba mimi sina akili. Mimi akili zangu timamu.
Yaani we mwanaume wewe, hebu angalia mpaka umesimamishwa kazi kwa sababu ya ulevi. Hivi wewe Kwa nini lakini tutaishije jamani? Eh?
We mwanamke, naomba unisikize kitu kimoja, sawa? Mimi nimekunywa pombe sawa, lakini na akili zangu timamu. Na asemaje leo hii hapa namfuata huyu Mwakasenga huyu. Sasa kinachokushangaza ni kipi?
Mwakasenga amekujaje tena hapa, ameingiaje tena hapa kwenye ulevi wako mwanaume wewe?
Atanitambua kwa sababu nimechoshwa na kijiji kichafu. Leo naenda kumwambia, naenda kumpa yake leo.
Mme wangu, hapo sasa unaingia pabaya. Yule Mwasenga ni mchawi, ni mchawi anajulikana kijiji kizima. Hebu ona mpaka mapombe mengine umeshikilia. Mlete hapa. Yaani kwa kweli unaniuzi wewe.
Wewe mwanamke umetupa pombe yangu.
Twende bwana, tuondoke nyumbani. Twende bwana.
Naomba unisikize mama. Sasa kwa hiki ulichokifanya, nimekwambia tunaenda kwa Mwakasenga.
Kwa Mwakasenga kufanya nini tena mume wangu? Lakini nimekwambia mzee yule ni mchawi jamani. Kwa nini uelewi lakini?
Sasa tasemaje tusipoenda kule sasa? Kuanzia leo mimi na wewe ndo basi.
Mimi?
Nenda nyumbani, chukua kila chako kwenu.
Yaani uniache kwa sababu ya yule mzee. Eti nimekataa kwenda kwa yule mzee.
Ndo nishaongea nimemaliza. Nadhani umenisikiza sana mwanamke.
Mume wangu yasiwe mengi, kama ndio hivyo haya basi nimekubali, twende kwa huyo Mwasenga, twende.
Haya, ongoza njia twende. Ondoka.
Twende sawa, naenda, lakini Mungu unatafuta matatizo wewe. Mzee yule ni mchawi kama nini? Yaani hata sio unataka tuende tukafanye nini? Yaani wewe unanitafutia matatizo kabisa wewe. Mimi naongoza, lakini yule mzee ni mchawi yule.
Wewe twende,
Hatutaki kwenda kule kabisa.
Mjinga sana. Twende.
Yaani mpaka unadondoka hata sijui ujala huko ulikotokea. Unanikera kweli. Yaani ukatwende tu huko. Yaani hata sijui ujala una siku ngapi.
Twende, twende, twende. Twende mwanamke. Wewe nimekwambia twende.
Lakini Mungu unajua kabisa huku ni hatari yule mzee. Sijui kwa nini hata unang'ang'ania twende huko. Unaona yani huna hata nguvu. Sijui hata una muda gani ujala. Hebu twende bwana, twende. Twende bwana. Kwanza hebu simama, simama. Vaa ndala bwana, bwana. Sijui hata ukakanyaga miiba, hebu vaa. Sasa na huu bwana.
Mzee Mwakasenga mchawi. Afadhali umejitokeza mwenyewe. Utanitambua mimi nani? Leo nasema utaniambia. Babu sana.
Kijana.
Utanitambua mimi, sasa utanitambua.
Sasa leo Mzee Kijigo ndio siku yako ya mwisho. Ushaongea sana, unajikuta wewe ndio unayetujua vizuri sisi. Sasa lazima tukakule nyama kilingeni. Kuanzia leo ndio mwisho wako, na leo ndio mwisho wako.
Sasa wasiwasi na kameramani wako. Hebu sogea pale.
Nani kawaruhusu kuja haya mazingira?
Wewe mzee vipi wewe?
Usiniite mzee.
Bado sijazeeka.
Achana sisi wewe. Weka vizuri hapo.
Kijana nisikilize.
Wanataka kupigwa na wewe au? Kaa vizuri basi.
Kijana nisikilize. Mimi ndio mtawala wa hichi kijiji. Kijana, elewa. Upande wa uchawi usije ukauliza familia kina Mwasenga ikoje.
Kijana wa mjini kama mimi niamini uchawi mzee.
Sawa? Siwezi kubishana na mtoto mdogo kama wewe.
Hebu achana na sisi.